Bwana, bado tunazungumza na mashabiki na hapa nipo na mama yangu tukipiga stori mbili tatu, aizungumzie Yanga yake inampa furaha kiasi gani, inampa raha kiasi gani, ambapo yeye anapokuja kuendelea na biashara zake hapa Mswahili kuna kitu kikubwa sana anakipata. Mama, habari za muda huu mama?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema.
Tuitazame kamera mama, wala kamera ipo kwa sababu ya kukutazama wewe. Bwana, naona tabasamu zito. Hii Yanga inakufanya ndio unatabasamu.
Yanga naipenda sana. Mimi ni shabiki wa Yanga, naipenda na inavyofanya vizuri kwa kweli na enjoy.
Ndio.
Nafurahi sana.
Unawapongezaje sasa washabiki ama unawapongezaje wachezaji?
Yaani nawapongeza na wapongeza. Naomba Mwenyezi Mungu atutangulie kwa ushindi huu ulioko mbele yetu. Nina imani tutashinda.
Unaiona nusu finali kwa goli ngapi?
Naiona. Mimi nimeshakwambia tunashinda.
Ndio.
Alafu namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie siku atakayokuja huku kuja kuchezea Mwanza hapa. Tutakapokwenda uwanjani lazima tufanye kweli, lazima tuwape zawadi. Wale
Zawadi gani ambayo umewaandalia?
tunauza samaki hapa, naweza kupeleka hata sangara. Kampelekea mchezaji wetu Mayele. Maki anachofurahisha.
Huyu Mayele anaahidiwa sana Sangala. Unamwahidi Sangala wangapi Mayele? Kwa sababu pia ataona zawadi yako kupitia Super TV.
Hata mmoja anatosha kwa sababu zawadi ni zawadi, unachotoa kwa kutoa, yani kitu unachokitoa kutoka moyoni mwako. Mwenyezi Mungu anakipokea na yeye mwenyewe atakipokea kwa imani.
Unauzungumziaje ubora wa Fiston Kalala Mayele mama?
Mayele ananifurahisha kwa sababu nikiangalia hata juzi alivyoenda kule, wengi wana Simba walikuwa wanajua tutafeli, lakini kwa uwezo wa Mungu akaenda akatufanyia mambo mazuri.
Mayele ni mwanao, umeshapewa maua yako.
Bado sijapewa.
Kwa unatamani uje upewe.
Natamani.
Lakini pia unauzungumziaje ubora wa kocha Nasreddine Nabi?
Nabi yuko vizuri. Anapokuwa anatupangia kikosi waga tunafurahi. Maki waga nafuatiliaga muda wa saa, kama mpira unachezwa saa 1 kwenye saa 12 pale naangalia amepangaje kikosi kile.
Na kinakuridhisha?
Jinsi anavyokuwa nakuwa ananiridhisha kabisa.
Ndio. Lakini pongezi gani unawapa wachezaji kwa hii furaha ambayo wanawapa muda wote?
Kwa kweli nafurahi jinsi wanavyotufanyia vizuri, tupa furaha sisi mashabiki, nafurahi sana.
Tumalize.
Nazidi kuwapongeza, waendelee hivyo na sisi tutaendelea kuwaunga mkono.
Lipi la kuambia wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa Rivers, mchezo marudiano ambao tayari inaonekana kama ndo kisasi wanakuja kupigwa cha nguvu kabisa, yani bora hata walizopigwa hizo bao mbili.
Mimi najua kwa imani lazima Mwenyezi Mungu atutetee, tutawapiga goli nyingi.
Kama ngapi?
Hata tatu zinawatosha. Tatu zinatutosha.
Pongezi gani ama hamasa gani unawaambia wachezaji kuelekea kwenye mchezo huu?
Wachezaji mimi sinawaombea kwa Mwenyezi Mungu wawe na afya njema ili siku ile itakapokuja kufika ukute wote wako vizuri, ambao watakuwa Mwenyezi Mungu ametupangia nabi atawapanga vizuri.
Lakini lipi la kuambia mashabiki ambao watahudhuria katika uwanja wa Mkapa?
Napenda yani nawapa sijui niwaambieje. Naomba tujitokeze sana uwanjani. Tujae kabisa, uwanja ujae na tuvae jezi zetu vizuri, tupendeze na kijani yetu.
Mimi nikushukuru sana mama.
Asante.
Bwana, umemsikia mama amezungumza mengi sana kuhusiana na Yanga yake, akitamani mashabiki wajae katika uwanja wa Mkapa siku ya mchezo wa marudiano, kisasi kinakwenda kulipwa. Anafurahi kuona Nasreddine Nabi anapokuwa amepanga kikosi vizuri kabisa, yani kabla Yanga ijengea uwanjani akikipitia kile kikosi yeye analizika. Bwana, hii ni Super TV, nazungumza na wewe shabiki wa Young Africans popote ulipo pale Tanzania, na mimi ni Juma Maarufu, bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki ikiwa ni hapa maeneo ya Mswahili jijini Mwanza, sehemu ambayo biashara nyingi za samaki, sangara, sato zinaendelea, nyanya, mboga mboga nyingi sana, na wafanyabiashara wako wengi hapa, lakini tumekuja kuzungumza na mashabiki ambao wanaipenda Yanga yao. Mimi ni Juma Maarufu Super Sub Striker na hii ni Super TV. Ili uendelee kupata matukio yote kwa wakati sahihi, basi wewe subscribe Super TV, bonyeza alama ya kengele usipate usumbufu. Yaani kwenye simu yako ukiona nti ujue basi ni Super TV ndio ambayo inaunguruma muda wote na dakika 90 zote za mtandao wako wa 4G popote ulipo Tanzania.